Wacha niseme hivi kabla sijaonyesha watoto wa Mwisa niwalete hapa. Nataka niseme nimesikia Dennis vile mmesema, na nimesikia wanaokuunga mkono, lakini mimi msimamo wangu katika taifa letu la Kenya sio kuwa na kiongozi wa kijamii, sio kuwa na kiongozi wa kijamii. Hii ni utoto ndogo sana. Chakula ya nyanya, hii ni ya nyanya, na nyanya wajukuu ni hawa, wale wengine kaeni huko. Alafu unataka kujitokea useme hii chakula ya nyanya ni yetu sisi wote, lakini unasahau uliowaambia wakae kule kando, wana macho na masikio na wanaona. Nataka niwape mfano katika siasa yetu ya Kenya leo. Kuna wanaume sasa wamejitosa uwanjani kung'ang'ania kiti ya urais, lakini kuna mmoja ambaye upende usipende amepita wale wengine mbio chwa na hapatikani, mpaka wanaotafuta na yeye watafute mbinu mpya. Sasa wewe unaenda na mmoja wao, na wewe anasema na kuunga mkono, na anasimama anasema mimi tumekubaliana na fulani kwa sababu tutamfanya rais. Sikia, kiti ya gavana Nairobi yetu, kiti ya seneta yetu, women rep yetu, sijui wabunge 75, ya Wiper ni 10, sijui ni Wiper au ni nini. Haya, MCAs sijui ni ngapi. Sasa wewe jiulize, ni mjinga gani Mkenya ataamka aende akapige kura katika sanduku namna hiyo, ambaye anajua kwamba viti imeenda na mtu fulani na watu wake? Yu kwanza nyinyi mkiombea Kalonzo muambie aokoke na fikira. Wacha kuitisha kura kwanza. Na ini mimi najua hapa mtasema mwana nunji nunji, yes. Lakini lazima mumuombee abadilike kwa fikra, ajue Kenya ni kubwa ya kuleta siasa za Kenya. Na sio kura ya Mkikuyu inaweza kumfanya rais. Sio kura ya Mkamba inaweza kumfanya rais. Ni kura za Wakenya. Kenyatta tulipompigia kura tumepiga kama Wakenya. Hata kama Wakikuyu wamepiga wengi, mimi najihisi kwamba Kenyatta alichaguliwa na Wakenya. Na alikuwa rais wa Wakenya kwa sababu alichaguliwa na Wakenya. Moi alipoingia na akaitisha kura, mimi najihisi kwamba Moi alipigiwa kura na Wakenya, lakini sio Wakalenjin. Akaingia Mzee Kibaki. Sisi wote, mimi pale nasimama nilikuwa naongea kwa nguvu sana nikisema Kibaki tumemchagua kama Wakenya, lakini sio kama Wakikuyu. Akaingia hata na Uhuru. Mimi nilikuwa napinga Uhuru na Raila tukiwa pande ile. Hakuna siku nimesema Raila Uhuru alipigiwa kura na Wakikuyu. Alipigiwa na Wakenya na akashinda. Ameingia Ruto. Ruto hajasema mambo ya Ukalenjin pahala hata sehemu moja. Alafu hawa wanajifunza siasa. Wanataka kutuambia kwamba kutakuwa na watu yetu ya Wakamba, kunakuwa na watu yetu ya Wajaluo, kutakuwa na watu yetu. Tuache hii ukora ndoko ndoko, tuunganishe taifa letu. Tunataka Mkisii akija hapa hawe Mkenya, na Munduruma akienda Kisii awe Mkenya, na tunataka Kenya iwe nchi yetu ambao tunaishi sisi wote kwa kuitambasamia na kuona kwamba tunaipakata kama mtoto wa miezi 6, lakini sio kuforoga foroga foroga namna hiyo. Mimi nataka tusahau hiyo maneno, na niambie ndugu yangu Kalonzo, nikiwa hapa, ona makasisi wa kuombee. Mungu akufungulie njia, ujue kiti ya rais inaitishwa namna gani. Na hata kama utakosa, ukiwa na msimamo wa haki na kumheshimu Mungu, utakuwa na heshima hata mbinguni. Kwani lazima tushinde wote? Dennis, unaambiwa wewe ndio utashinda. Keti unaenda kujaribu. Wale wataamua na sio Wakamba peke yao. Kwa hivyo mimi nataka kutoka leo, wewe ukisimama unasema mimi Dennis nataka kuwa senator wa Kwale, Watoto wote wa Kwale na kina mama wakiwa kabila gani, dini gani, sijali, nitawatumikia kama mtoto wa Kwale. Lakini unaambiwa hapa ati uende, hakuna mbunge za Senate ina kiti ya Mkamba, hakuna. Tunaelewana? Mimi nilikuwa senator wa kwanza. Ile nilikalia ijaandikwa Mkamba wa Machakos. Viti pale ni ya senators elected by Kenyans. Wabunge elected by Kenyans. Achani akiingia, akisimama, akipita, amepita kwa juu na kwa ajili ya Wakwale wote. Hata sungura aliyeko hapa anastahili kumchunga. Hata nyoka akiwa hapa amchunge. Kwa hivyo hiyo toa kabisa, na ukisimama wachana maneno ya ati Mukambe sikuweza kukosa kura. Ha? Acha hiyo maneno kabisa. Kuwa mtetezi wa wananchi wa Kenya. Na mimi hata mimi sitakusaidia kama unataka kuwa senator na usimamie hapo, I have no business to do with you. Lakini ukiniambia unaingia useneta, ukiangalia kuwa rais wa Kenya sio wa Wakamba, I will die with you. Nitakufa na wewe. Sisi wa Kenya hapa tumeshindwa kabisa na kuungana na jambo la ukabila. Mimi ni hii, sisi ni hii, sisi ni hii. Huyu mtu anasema ati ana watu wake kutoka Mlima Kenya. Look at Muthama carefully, look at me eye to eye. Na kuahidi leo, huyo bwana hata akibaki peke yake hawezi kuchaguliwa rais wa Kenya. Ona mbiti ikakomana nake wewe aziwe nyunga naye tiyu mwenda. Fisi hawezi kumpigia kura. Na mimi naomba kabisa usiku na mchana, Mungu atupatie rais ambaye anaunganisha Kenya. Ruto hata kama ana ukabila ndani hajaonyesha. Akifika hapa anaongea habari ya Kenya. Alikuwa Ukambani anaongea maneno ya Kenya. Alikuwa Ujaluoni anaongea maneno ya Kenya. Sasa nani hao wengine wanataka Reverend Mwasi, sisi tuna shida na ABC. Mayubo ya Ngai. Tuna shida na Katoliki. Tuna shida na jeshi la wokovu. Sasa hii undini yetu tuanze hapa. Sisi ni wana AIC. Uko wapi? Hapa ni AIC na hatutaki mtu mwingine. Hii matanga ni AIC. Hatutaki nyinyi mmeliberate nje. Mkienda kwa matanga mnasema nani mwingine hapa ambaye anatoka kanisa lingine aje hapa aombe. Uhuru unaingia. Tunajihisi kwamba damu ya Yesu haikuja kwa ukabila, lakini imekuja kwa sababu ya kutuunganisha sisi kama Wakristo. Sasa ukianza, Reverend Christine, ukianza mimi ni AIC tuboya tubingite metho mube aboya asaluketie azute yo dhaimwe unaikuwa Yesu anakuya mwe dhaimwe ndi. Ulikuwa na Yesu wapi akakwambia wenye kufunga macho ndio wataenda na wenye kufungua wataenda? We fanya mema na hiyo ingine uachie Mungu. Kwa hivyo Dennis, careful, hata wale nyinyi mnataka viti ya MCA, wachaneni hiyo maneno. Wanataka mjaribu, mtajaribu mpaka Yesu arudi mkeo wa Kamba. You never get that seat. I'm telling you. Kubali maneno yangu, katae. Ndi